Finals rather will be held in Kakamega. The winners from the county, that is Busia, will join other winners in Kakamega for the regional finals. Now, let's shift gears. We want to talk about some local football tournament. It's all about the 46th edition of Koth Biro. Now, remember, Koth Biro is a tournament that is normally held here in Nairobi, and I'm joined in studio with Paul Ojenge Polosa. How you, Polosa, which one do you prefer? Polosa?
Polosa iko poa.
Polosa iko poa.
Safi.
Wiki imekuaje?
Wiki imekuwa poa, launch imekuwa fiti. Tulianza Friday na so far vitu zinaenda fiti. Former Koth Biro players wamekam kutusukuma na tuko poa saa hii kuliko vile tumekuwa mbeleni huko. Yeah.
This is the 46th edition. Mmemanajaje kuhold Koth Biro for 46 editions?
Unaona Koth Biro ni mali inaletaga watu pamoja, waga ni festival tuseme, tunasemaga kuna Blankets and Wine na Koth Biro, hiyo ndio Blankets and Wine yetu hapa Eastlando. So nasema ni festival inaleta watu pamoja na waga ni tradition imekuwa for the longest time, ndio kumekuwa kwa hiyo muda mrefu. So ukiangalia pale ndo wachezaji wajaribu au huonekana wanapata nafasi, labda kani wa Premier League alikuwa amedropiwa ama alikuwa na season poa, anaweza cheza pale akapata timu ikamchukua hapo. Na pia wachezaji wa mtaa, watu wanasema talent iko mashinani, unaelewa? So hapo ndo tunaenda kutap hiyo talent ijaonekana.
Before we even move further into the conversation, what does Koth Biro mean?
Koth Biro means rains are coming. Ilikuwa inachezwa during December season holiday, December nini? December sasa mvua, off season.
Off season, that hiyo time ilikuwa off season.
Off season, but because of nini inaitwa schedule ya federation imeadapt ile ya Europe. Sasa ndio maana tunaanza sasa hii. Yeah.
Aha, Koth Biro, of course, umesema ni tournament ya kujenga vijana mtaa, but there's always been this tag ati Koth Biro kutakuwa na violence.
Football na violence hazijachana mbali sana, lakini sio excuse ya kusema Koth Biro itakuwa na violence. Kuna ma incidences zilizofanyika, la sisi take action, tumeimprove from kitambo kidogo, but kwa sahii haijakuwa sio kubwa sana, lakini tumetry sana kupunguza. Haijakuwa last season tulikuwa na incident yoyote. Last time ilikuwa kuni problem ya Koth Biro na football hapa Kenya ni football inakuwa funded na politicians, na hivi karibuni imekuwa kwa funded na ma betting firm. Hiyo situation unaona ni kama si Kenya tunataka tuende to the World Cup, na hiyo ni inakaa awkward sana. Lakini hatusemi wa politician ni mbaya ama betting firm ni wabaya, lakini ukiangalia ndio wamekuja ka fill void ya sponsors wanakam ku sponsor team. So kumekuwa na issues. Last time kulikuwa kuna issue na tulikuwa sponsored na ilikuwa kuna bahati mbaya. Situation ya Koth Biro tulikuwa tusha move poa sana until SportPesa ndio kwa nini wakubwa sana, wafadhili wakubwa. So wakakuwa na issues na government, the account was frozen, so ange operate. So ikafika ni COVID, tournament ikafika time yake ya kawaida, so nikaangalia tournament ichezwe ama iishe, na sikuweza kubali tournament iishe time yangu.
Yes.
Na tukaona lazima tournament ichezwe, so nikaenda nikaongea na sponsors wengine wakakubali kutusponsor. So nikaongea na zile teams, sina uwezo wa kulipa hido, ni do mob sana. Apart from the teams, tuko tunadaiwa na service providers, of which it was a lot of money. But so since nikaangalia ile sponsorship naenda kupata, naweza divide nikalipa ile pesa in bits na nimalize. I spoke to the teams, we agreed, but then again kunakuwa na incitement, unajua hapa ni mtaani, mambo ni mob sana. So before, it was a week before we signed the agreement with the betting firm, they invaded the pitch. That's where the things got bad. Juu hiyo betting firm walisema hawezi taka mahali kuna bad publicity. They knew the situation, they understood the situation, everyone knew the situation, but then again situation hivyo ndo tuko kwa mtaa, si kwa mtaa pekee.
Yes.
Ukiangalia hapa Kenya sana sana utapata kila mtu anapointa finger, corruption, corruption, corruption. So imekuwa football imekuwa associated na hiyo. Being a former player ilini hurt sana ku accused of being nimeembezzle kitu kama hiyo. Na it was in public domain that SportPesa, the account had been frozen, they had issues with the government, and that's why we didn't get the money. But despite that, I got another sponsor and then we finished the tournament vipoa kabisa. Yeah.
Do you feel like probably hizi squabbles ambazo ziko game ikiendelea ndio zinafanya watu sponsors wasikuje kwa game?
Despite the squabbles, I've been always getting sponsors. Hiyo ndo naweza sema, but I don't get the amount that I need. I always struggle. Like last time, the one who rescued us was Sakaja, Governor Sakaja, but he came at the last moment. I struggled to reach that point, yani kufika hapo mpaka finali. So sponsors kama ukiangalia tulikuwa kuna Super Sport, one of the best sponsors, SportPesa before the issue with the government. Wanatembea na wewe. Unaona kuna issues, unajua the way sports inarun hapa Kenya na tuna expect different results and inachekesha sana juu ukiangalia kuna vitu unafanya behind the scenes, unaona, na zina cost a lot of money, but people don't understand. Watu wa ball wanaamini ball ni kwa kiwanja. As a former player nilikuwa nafikiria hivyo until ningepandia media ndo nikaelewa vile situations zilifanyika, how to manage events. An event big sana una manage. It's not about the 90 minutes, it's more than the 90 minutes. Ukiangalia SuperSport, how they promote their brand and all that. Lakini ukiangalia hapa Kenya tumekuwa tufanya vitu vitofauti, so they don't understand hizo situation, but kuna wale wanaelewa na wale wanaleta shida sana ni wale they don't have a role in the tournament. Hakuna team wana sponsor, play ni fan tu, ule ana mambo yake ingine. Most of them naweza sema my close friends ndo wanakupiga, which
Kwa nini Ziwani? Kwa nini game inachezwanga tu Ziwani?
Ziwani ndo traditional place, ilianzia hapo na hapo ndo imekuwa Ziwani karibu na town, kwa hivyo ni city center. So alafu nafikiri tradition juu tradition big ya Ziwani ni football. Na football ya Ziwani is one of the oldest ni estates in Nairobi.
Grounds. Yes.
Hizo moja na Kayole hazikuwa zimekaa mjuzi by the way. Ziwani ilikuwa from 60s huko. Yeah.
Aside from that, this year legends have come back. You know, former Harambee Stars players wameamua kurudi to support Koth Biro. Kwa nini?
Vile mimi husema kwa studio, si husema hivi, wacha watu wa ball warudi kwa ball. The situation of Kenyan football ni watu wa ball wametoka kaka kando, wamekosa kurudi. Hii ni just big sana, hii ni example kubwa sana ya former players. Na show sisi wenyewe tunajiweza. Jamal Mohamed is one of our sponsors. We have Kempes who is in the US and Sholei amekaa in kutusaidia. There's David Devi Opati, former KCB Tusker player, amekuwa British Army. Pia ame chip in. Arnold Origi has come back. But ni mmoja watu walikuwa affected na hizi situation. Ile unaambiwa na he was giving us the goalkeepers award. It was 10,000 shillings and gloves. But he withdrew the sponsorship because of the issues that I have told you, nimekwambia. So kulingana vile mambo iko sasa amerudi na tunaona hiyo ni kitu poa sana, ni great start. Si anza gana affiliation fee from the teams they pay, but situation ni the money is never enough to finish up the tournament. Vile umeongea kuhusu amount, security, a lot of do inaenda kupatia security sana, hiyo na officiating hapo ni very expensive. So siwaga before we reach the last 16, the money waga ishaisha, ime run out. So si hutumia resources zetu, so we struggled to kufanya, lakini si waga na imani kitu mufa sema na Koth Biro, mwaga na imani of the product that I have. So mimi najua football inapendwa tena sana. Umeona school games, ukienda Koth Biro iko hivyo, unaona.
Yes.
So mwaga na imani na as a former player, mwaga najua vitu vile zinafanyika, so nimekuwa pande ya media na pande ingine, so at least ndio kwa maana nimesongesha hivyo mali nimesongesha. Tuliko kuna group big, kuna wale walitoka, but tunaisukuma.
Finally, 28 teams participating. What should we expect?
32 teams participating. Tuna hope itakuwa poa kabisa. Round hii tumesema hatuwezi fanya the same thing and expect different results. Tunabadilisha Koth Biro kidogo, na kitu poa na Koth Biro round hii tumepata agency kutoka Canadian agency. Tutakuwa na partner nao, watakuwa nakuja kuscout wachezaji hapa Kenya. So hiyo ndio kitu inaendelea, bado we are in talks. Ndakuwa na unveil very soon, labda next week hivi ama hivi kinakam, watu watakuwa wanajua hiyo agency nani, lakini kuna website yao inaitwa Absa, naweza kupatia baadaye hiyo link uka go through ukaiangalia. Lakini wanasema East Africa kuna talent iko untapped, na naona East Africa ukiangalia Kenya, Tanzania, Uganda na Rwanda wanataka at least tufanye kitu kama Koth Biro. Despite that, Koth Biro kwa tusha make move before COVID. Ilikuwa tupartner na Dondo Cup. Dondo Cup ni ya Tanzania.
Yeah.
Tusha make contact, tushaanza kuongea. Wamekuwa reluctant juu ya issues zimekuwa kwa mtandao, but nimejaribu kuipush but tunaona kidogo washaanza kukubali, tunaanza kusonga songa vipoa.
Yes.
Tunatoka. Kwa hivyo mshindi wa Koth Biro anaweza enda kucheza na Dondo Cup ya Tanzania. Dondo Cup ni concept ya Koth Biro wamekopi, ni mmoja wetu tulikuwa tunaishi hapa Kenya. Keri ni mkubwa wa Cloud TV.
Tuliishi naye hapo Ziwani akisoma Ukambani, so aliona Koth Biro, so akipeleka Tanzania, na nimetravel huko mara mbili hivi na it's very big, wametushinda mbali sana, but si kushindana ni tunafaa tutalearn a lot, tunafaa tulearn a lot from Tanzanians, wana set the pace na sisi ndio tulikuwa tuko mbele kama Kenya, of which tunafaa tujiulize a lot of questions, nini mbaya pande ya Kenya. Alafu hizi accusation ndo football ni brand poa sana, lakini imeharibiwa jina hapa Kenya. School games umeona imejaa ground. Watu wanaongea kuhusu school games, lakini at the same time there was volleyball, umeona vile pia imejaa the same. Lakini Wakenya wana focus sana na football, lakini the way tuna run football hapa Kenya, nafikiri hatuwezi enda mahali.
Thanks a lot, Polosa, also known as Paul Ojenge, for giving us insights on what to expect on the 46th edition of Koth Biro. Right about now.